Hello, leo tunakwenda kujifunza namna ya kutengeneza subtitle ya Kiswahili kwenye movie yoyote. Subscribe hapo chini ili twende sawa. Hii movie nilionayo ni ya Kihindi hapa, na ili faili la pembeni hapo ni subtitle yake. Subtitle yake ni ya Kiingereza. Ngoja ni play. Kama unavyoona ina subtitle ya Kiingereza hii hapo. Sasa tunakwenda kuibadili hiyo subtitle ya Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Kwanza hakikisha movie yako ina faili la subtitle ambayo ni ya Kiingereza. Hilo la pembeni hili hapo unaloliona hapo ni faili la subtitle ya Kiingereza. Rejea video iliyopita, nilifundisha namna ya kupata hilo faili hilo, hili faili nilifundisha kwenye video iliyopita. Kwa hiyo nitaweka linki kwenye description chini hapo, ukaangalie namna ya kulipata hilo faili. Halafu ukishakuwa na hivi vyote viwili, kinachofuata unafungua browser, kisha utaandika freesubtitles.org, freesubtitles.org. Kishafunguka hivyo, kinachofuata ni kufuata ile faili la subtitle na kulidrop hapo. Unalichukua faili hili then una drop hapa. Baada ya kuja hivyo, sasa tunaenda hapo kwenye auto translate. Auto translate unagusa hapo. Ukishagusa auto translate itakuleta hapa, then utagusa hapo kwenye teua lugha, utaangalia teua lugha, then itakuletea lugha tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi hapo tunataka Kiswahili, kwa hiyo tutachagua Kiswahili, tutaweka kwenye Kiswahili. Tukishaweka kwenye Kiswahili tunagusa hapo kwenye auto translate. Baada ya hapo tunasubiria kwa muda kidogo. Haya, hapo utakuwa tumesha tafsiri ile lugha ya Kiingereza kwa kwenye Kiswahili. Kwa ile subtitle imeshabadilika yote, imekuwa ya Kiswahili kwa pembeni kama unavyoona. Hapo utagusa kwenye publish, nenda kwenye publish. Kisha gusa kwenye publish, unagusa hapo kwenye export the file without publishing, chini kabisa tunagusa hapo, ina download hiyo subtitle yetu ya Kiswahili. Kisha download, tunaenda kuitafuta hiyo faili letu lililo downloadiwa, unalifungua. Then sasa hapa mimi nita rename ili nijue ni subtitle ya Kiswahili hii. Kwa nita rename hapo, nitaweka hapa, nita rename kwa mwisho kabisa huku, nitaweka SW, yani Kiswahili. Mimi kurename sio lazima, ni maamuzi yako. Mimi nimerename ili nisichanganye. Kwa SW tayari nimeshaweka hapo, nitakuwa nishapata faili langu hilo. Nitalichukua nitalikopia kwenye lile file, kwenye ile folder la ile movie. Kwa hiyo zitakuwa subtitle mbili ndani, moja ya Kiingereza, moja ya Kiswahili, moja ya Kiingereza, moja ya Kiswahili. Sasa ngoja tu play tuone, je, subtitle ya Kiswahili imekubali? Na play kwa VLC hapa, kama unavyoona imefunguka movie yetu na ina subtitle ya Kiingereza. Sasa ili kuweka subtitle ya Kiswahili nitakuonyesha hapa. Haya, utagusa hapo kwenye subtitle, then utakuja kwenye sub track, utakuta kuna track namba 1 na track namba 2. Na maana track namba 1 ndio iko active ambayo ni English. Ukienda kwenye track namba 2 ndio Kiswahili. Track namba 2 ndio Kiswahili, nagusa kwenye track namba 2 itakuwa nimesha play lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hapa kwenye movie yetu kama unavyoona hapo inakuja subtitle ya Kiswahili. Hapo tumeshakamilisha zoezi letu la kupata subtitle ya Kiswahili. Usisahau kusubscribe hapo chini, like na share. Ciao.